Katika zama hizi za soka ambazo vipaji vipya vinachipukia kila siku, hususan katika ligi za hapa nchini, kuna jina moja tu ambalo linatamba kwa kasi ya upepo katika anga la soka la Tanzania kuanzia msimu wa 2023-2024 na msimu wa 2024-2025. Ligi Kuu Tanzania Bara imebarikiwa kuona kipaji cha kijana huyu ambaye anacheza katika eneo la mshambuliaji wa kati, huku akiwa na uwezo pia wa kucheza kama mshambuliaji wa pembeni. Si jina lingine bali ni Clement Mzize, jina la kijana mwenye kiu ya mafanikio, na amekuwa akichapa kazi kwa bidii na kujizolea umaarufu mkubwa kwa ujuzi wake wa ajabu uwanjani. Naungana na mamilioni ya Watanzania kuwa Mzize si mchezaji wa kawaida, akipiga pasi za ubunifu na kupachika kimiani mabao ya kushangaza. Uwezo wake kuhimili mpira kwa miguu yake ni wa kipekee, huku umri nao ukiwa bado upo upande wake. Kila aingiapo uwanjani, mashabiki hutarajia kuona uchawi wake. Nyuma ya mafanikio yake, Mzize ni mfano wa kujituma na nidhamu. Anafanya mazoezi kwa bidii kila siku, akilenga kuwa mchezaji bora zaidi ya vile alivyo sasa. Anachukua ushauri kutoka kwa makocha na wachezaji wenzake, na ana hamu ya kujifunza na kukua zaidi na zaidi. Mzize si tu mchezaji bora, bali ni pia ni kiongozi. Anawahimiza wachezaji wenzake kufanya kazi kwa bidii na kufikia malengo yao. Anaonyesha kuwa kwa kuweka bidii katika kazi na kujituma, kila kitu kinawezekana. Kwa kipaji alichonacho, Mzize anaweza kufikia viwango vya juu zaidi katika soka. Mashabiki na wachambuzi mbalimbali wa soka hapa nchini wanamuona kama mmoja wa wachezaji wanaoweza kupeperusha bendera katika michuano ya kimataifa. Kwa vijana wote wanaotaka kufuata nyayo za Mzize, ujumbe upo wazi: kwa kazi, kwa bidii, kujituma na kuamini katika ndoto zako, unaweza kufikia chochote unachokitaka. Mzize ni ushahidi tosha wa imani hiyo katika kuelekea kutimiza ndoto zake. Clement Mzize ni zaidi ya mchezaji wa mpira. Yeye ni mfano wa mtoto wa Kiafrika mwenye ndoto kubwa na anayejitahidi kuzitimiza. Anakuwa msukumo kwa vijana wengi ndani na nje ya nchi. Tunamtakia kila laheri katika safari yake ya soka. Makala hii fupi imeandikwa na Makame Ali, kuhaririwa na Ahmadi Jaribu na kusomwa kwako Rahel Festus. Endelea kutufuatilia.
Toa pasi, ameuchukua wananchi, napigwa kina baba tena Clement Francis, hiyo hapo Clement.